Matara, naoa Matara,
Sawa. Ehe.
Kwa hiyo mzee wangu, kama nilivyokueleza.
Sawa. Lakini unasikia siku zote nyakati ngumu hazidumu maisha abada. Ndio unanielewa. Na nyumba yako ukitaka kujua kwamba inavuja, ngoja mvua.
Unajua wanawake sio watu wa kuamini kwa dunia ya sasa.
Mimi ndio maana wanawake kama wale mimi napiga. Sasa mwanamke kama haelewi unafanyaje?
Unaweza ukapiga ukapata kesi ujue. Wenyewe wanasema siku hizi mwanamke apigwi.
Sasa kama haelewi unafanyaje unadhani? Mimi napiga tu. Kama mtu asofunzwa na mamaye, hufunzwa na ulimwengu.
Kwa hiyo kipigo ndio ulimwengu.
Sasa unadhani nini hapa?
Huyo kiumbe yuko wapi?
Hiyo ndo salamu shemeji.
Bora useme wewe muogo, msimamie kiazi mizizi kibao.
Mzee wangu, mimi naona bado unanitambia vitendawili. Mimi nimekuja kwako kutaka ushauri juu ya nini nifanye.
Ushauri wangu wewe ufanye kila njia uchukue wake hawa wawili, hapo ndipo utapoingia heshima, utulivu, eh? Hata wewe utakuta kidogo unapumzika, hata zile fujo fujo zinakuwa hakuna. Sawa,
Sawa, nimekuelewa.
la sivyo utayumba.
Salamu yangu mimi inawasaidia nini? Au inawapunguzia njia mliokuwa nao au shida? Hmm? Mbona mnashoboka alafu mnashobokea dundo wakati chini mna kanda mbili? Kutwa kucha kazini kwa mume wangu. Ni chuma ulete, maana siwaelewi mbele wapi nyuma wapi. Mpo kama treni yani.
Kwa hiyo mimi chuma ulete, si ndio? Alafu usinipande kichwani mimi kama wewe mumeo. Nitakuja kuna makofi sasa hivi kama mtoto mdogo. Au mimi sio kunipelekesha pelekesha mtu mwenyewe hujulikani tumbo lipo wapi, kiuno kipo wapi. Yaani upo upo tu vitu vyote vipo sehemu moja.
We, niguse uone. Yaani hiyo hiyo shape ambayo unaosema wewe kiuno kipo hapo tumbo lipo hapo ndio unadata na ushamte ndio maana akaniwaka niweka ndani. Sio wewe kutwa kucha uko chooni tu. Oh, uone utamu wa mke.
Sawa, nimekuelewa mzee wangu. Nitaenda kujifikiria. Nikipata jibu sahihi nitarudi tena kwako.
Sawa, wewe nenda rudi hapa, mimi nitakupa ushauri. Ukija hapa ushauri utakupa, hakuna tatizo,
Sawa, nimekuelewa.
eh?
Acha mimi niende.
Nenda nenda nenda. Huu mtizame wa kuoa, sio mnajiolea tu, eh? Tena moto unawaka. Ah. Kuna masihara kuoa mchezo, nataka utulivu.
Hebu niache kwa nimfundishe adabu mpuzi kama hawezi kututukana kama hivi.
Tuliza hasira, tuliza hasira ndugu yangu, yule mwanamke tu. Eh? Tuliza hasira, eh?
Yaani ungeniacha hata dakika mbili, sasa hivi kashanyooka huyo wako.
Achana naye bwana, yule mwanamke tu. Ulikuja kupata kesi bure. Ngoja nichukue maji hapa nikupe unywe upunguze hasira.
Yule anatufanya si kama mumewe, anatupanda kichwani, anatukanaje matusi sisi nguoni? Sisi tunashinda chooni sisi. Na yule dawa yake inachemka. Mpuzi maana kaniuzi yule, mbwa yule. Wewe acha.
Maji yenyewe hamna hapa, tunaishi kama jangwani.
Nani yule?
Wewe achana naye mwanamke tu yule. Unataka umpige tena.
Ndio maana anatutukana sana.
Wewe ukimpiga wewe kakongoroka kiuno, tumbo limegeuka nyuma mbele mbele nyuma, ziwa lipo mgongoni, unaenda jela.
Mimi kaniboa sana. Yaani kanikera, binafsi mimi kanikera.
Basi wewe achana naye tu yule.
Yaani mimi nashinda chooni. Au wewe?
Basi bwana, achana naye aishi bwana. Endelea kishone kwa kiatu hapo ndio kishone kwa kiatu.
Atakuja kumalizia mwenye ofisi yake, atakuja kumalizia wewe mumewe.
Matara, naoa Matara, Matara, naoa Matara. So kama nafagiria haujatulia, twakiguna njia bebi wai, moyo ninaumia, Navumilia yote unonifanyia baby wai. Kama nafagiria haujatulia, kutwa kiguna njia baby wai, moyoni naumia, navumilia yote unonifanyia baby wai, wai, baby wai, wai. Mbona mapema umebadilika, unafanya mtani nazaririka. Mbona mapema umebadilika, unafanya mtani nazaraurika.
Ehe. Unatoka wapi? Unatoka wapi?
Natoka kwa mzee Jongo kumpelekea viatu vyake. Mbona sikuelewi mke wangu?
Natoka kwa mzee Jongo kupelekea viatu vyako. Unatoka kwa mzee Jongo unataka kufanya mara yako. Mbona utanielewa? Subiri kwanza. Sasa utanijua vizuri.
Mke wangu, mbona unanizalilisha mbele za watu?
Na kudhalilisha. Nimekutana na vile viungo vyako machizi yako. Unajua mimi naambia nini mimi? Yaani wale mimi wakutukana wanaambia kiuno hapo hapo, tumbo hapo hapo, shebongo kibao cha kashata kweli. Kutule ofisini kazi umalaya tu unahangaika hangaika mpaka nakutana na ile misukula yako unaniambia maneno ya ajabu.
Sasa mke wangu, au nimesema mimi?
Sasa twende huko kusomea risala. Twende bana. Twende bana. Umalaya tu. Sasa leo ndo utanieleza. Nini unamkoja na? Hey, fanya haraka.
So kama nafagiria haujatulia, twakiguna njia baby wai, moyo ninaumia, navumilia yote unonifanyia baby wai. Kama nafagiria haujatulia, kutwa kiguna njia baby wai, moyoni naumia, navumilia yote unonifanyia baby wai.
Bwana wewe. Mbona mpaka sasa hivi uko hapa nje? Unasubiri nini?
Mke wangu, wewe si ulale.
Nilale, tukalale ndani, twende ndani. Hapo unasubiri nini? Ah, nishakumbuka watu na malaya zako, si ndio? Umeona kutoka? Bwana wewe kulala ndani.
Mke wangu,
Sawa eh?
mke wangu, huu usiku watu wapumzika, kwani mimi na macho yako? Wewe ulikuwa na usingizi, nenda kalale.
Usipate mimi nikwambia mchana. Najua usiku ndio maana nakwambia twende tukalale. Sasa nakupa dakika hizi ndani kulala. Na ukiondoka narudia tena usirudi tena hapa. Hivyo hivyo unavyoondoka ndio hivyo hivyo. Si unanielewa? Dakika hizi mbili. Nadhani ushanielewa.
Sawa, nenda nakuja.
Malaya tu.